Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi darain, amin. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha Riyadhus Salihin, kitabu cha al-Imam an-Nawawi rahimahullah wa nafa'ana bih. Tuko katika mlango kitabu Da'awati, katika kitabu cha kuomba dua, katika babu karamatil awliyai wa fadlihim, mlango wa karama za mawali na zile fadhila zao na utukufu wao, bora wao. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na Bwana Abi Huraira, jina lake Abdurrahman bin Sakhr, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa sallam, laqad kana fima qablakum min al-umami, wallahi hakika kulikuwa katika waliokuwa kabla yenu nyinyi, min al-umami, katika umma kulikuwa na nani? Nasun, watu, muhaddathuna, wenye kutoa ilham. Muhaddathuna nasema sifatu mahdhuf ismu kana. Naam, muhaddathun wanasema wakhtulifa fi ta'wilihi, kumeingia khilafu katika namna kulifasiri neno hili. Faqala al-aktharun, lakini wengi wamesema huwa almulhamu, ni mtu aliyetoa ilhamu. Muhadathuna, wale wenye kutoa ilhamu. Waqalu, wamesema almuhaddathu arrajulu as-sadiqu dhann. Wengine wamesema almuhaddathu ni mtu mkweli wa dhanna. Wa huwa naye man ulqiya fi raw'ihi, yule ambaye imetiwa ndani ya moyo wake au akili yake shay'un, kitu, min qibali almalaikati al'a, kutoka kwa malaika wa juu utukufu. Fayakunu huwa kalladhi haddathahu ghayruhu, wa kama amemzungumzia yeye mtu huyu aliyotoa ilham, kazungumziwa na mtu mwingine, husema maneno ya ukweli, kila semalo ni la ukweli, sawa sawa, halina shaka. Sasa kwamba nini katoa ilhamu na malaika, sema hivi, kila semalo inakuwa ni sawa. Tupo wa bihadha, na kwa tafsiri hii jazama Abu Ahmad al-Askari rahimahullah, amejaza, amekata. Wakila, wengine wanasema almuhaddathu man yajri sawabu ala lisanihi min ghairi qasdin, mtu ambaye unapita kweli kwenye ulimi wake pasina kusudia, akisema lakini ukweli unapita kwenye ulimi wake pasina kusudia. Watu hao Mwenyezi Mungu ajalie. Wakila, wengine wanasema mukallimu bikalimatin malaika bighairi nubuwatin, ni mwenye kusemeshwa, mwenye kuzungumza kwa maneno ya malaika, lakini sio kama ni bighairi nubuwa, sio kama ni utume, maneno yake akisema. Wa hadha, na haya Kwa kauli kama hii, warada fi hadithi Abi Said, imekuja katika hadithi Abi Said al-Khudri Saad bin Malik bin Sinan radhiyallahu anhu, marfu'an, hadithi marfu' wa lafdhu, na lafdhi hadithi yenyewe, qila ya Rasulullah, amesema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kaifa yuhaddathu, mtu vipi huzungumziwa? Qala tatakallamu almalaikatu ala lisani, malaika wanasema katika ulimi wake, kwa hivyo asemalo linakuwa ni sawa. Warawainahu fi fawaid al-Jawhari, tumepokea katika hii fawaid, kitabu cha Fawaid al-Jawhari. Wa hakahu al-Maqabisi wa akharun, na wamesimulia hayo pia huyo al-Maqabisi na wengineo. Wayumkinu, inamkinika radu kuirudisha ila al-maana al-awwal, maana ile ya kwanza tunasema hii kwamba almulham almuhaddathu huwa almulhamu wa qalu almuhaddathu الرجل الصالح. Ndio hiyo. Yumkinu radu ila al-maana al-awwal ay tukallimuhu fi nafsihi, takallumuhu fi nafsihi, kusema kwake mwenyewe katika nafsi yake. Fa in lam yara mukallima fi al-haqiqa, hata kama yeye hakumuona mwenye kusema katika hakika. Farju ila al-ilham, itakuja kwamba mtu katoa ilhamu. Maneno mengi haya. Basi laqad kana fi ma qablakum, hakika kulikuwa katika waliokuwa kabla yenu nyinyi, min al-umami, katika umma kulikuwa nani? Nasun, kulikuwa kuna watu muhaddathuna, wenye kutoa ilhamu, sawa. Akisema maneno yao kwa ilhamu aliyotoa Mwenyezi Mungu, anasema maneno sawa sawa. Fa yakun fi ummati, basi hiyo walikuwa nyuma kwa watu hawa walikuwa kabla umma huu wa Mtume sana, sawa. Sasa Mtume sana, fa in yakun fi ummati ahadun, basi kama kutakuwa kuna atakayekuwa yoyote katika umma wangu, fa in yakun, akiwa fi ummati, katika umma wangu, ahadu yoyote kama atakuja kutokea, tupo, fa innahu Umar, basi huyo atakuwa ni Umar. Rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokea Imam Bukhari na Muslim, kwamba inaonyesha huyu Sayyidina Umar ni kama maneno yake yote yalikuwa ni ya usawa, si mtume, mfahamu. Lakini Mwenyezi Mungu kampa, na kuna hadithi nyingine, lao kama kuna utume basi ingekuwa wakufaa kwa utume ni Umar. Na mtume pia kamsifu, akasema alhaqu maa Umar, haki iko pamoja na Umar, sio Umar pamoja haki, haki iko pamoja na Umar, inamwandama imwendeme, imfuata. Mfahamiana? Kwa hivyo hii kama yuko ndani ya umma wangu basi ni huyo Umar. Alafu watu wanasema mtu huyo anakwenda motoni. Watu mahodari kweli kweli. Hizi funguo za pepo na moto wanazo wao mikononi. No. Amepokea Imam Bukhari na Imam Muslim hadithi hii. Min riwayati Aisha, inatokana na riwaya ya mwana Aisha radhiallahu anha. Qala Tibi rahimahullah, amesema huyu Mwenyezi Mungu amrahamu, maana alhadithi, maana ya hadithi, laqad kana fi ma qablakum min al-umami anbiya, kulikuwa katika waliokuwa kabla yenu nyinyi katika umma kulikuwa manabii mulhamun, wametoa ilham. Basi man yaku fi ummati ahadun ahadu shanihi, akiwa katika umma wangu mmoja katika jambo lake hilo, ai ilham, kutoa ile ilham, fa huwa Umar, ni Umar basi. Wa yuayidu, na inatia nguvu maneno haya hadithu, kuna hadithi inasema lau kana nabiyun ba'di, lau kama kulikuwa kuna nabii baada yangu mimi, la kana Umar, angekuwa Umar. Unaona maneno haya, falau fihi bimanzilati inna fil akhir ala sabili al-fard wa taqdir. Hadithi kapokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Imam Bukhari anatokana na Abi Hurairah na Imam Muslim inatokana na riwaya ya Mwana Aisha radhiallahu anha.
Tayib, wa fi riwayatihima, na katika riwaya za watu wawili, qala, yani riwaya ya Imam Bukhari na Muslim, qala Ibn Wahb, amesema Ibn Wahb rahimahullah, muhaddathuna ay mulhamun. Muhaddathuna maana yake ni mulhamun, wenye kutiwa ilhamu. Watu watu ilhamu, wasema maneno yalikuwa sasa kwa ilhamu kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wenyewe walikuwa katika watu gani? Walikuwa kabla nini? Ni katika Banu Israila. Banu Israila Mwenyezi Mungu aliwakirimu sana. Tayib. Naam. Tayib. Hadithi imekwisha hapa. Fawaidul hadith. Faida hadithi hii fi fadilatun dhahiratun li Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Kuna fadhila iliyokuwa iko dhahiri kabisa inayoashiria kwamba huyu Sayyidina Umar kwamba ni mtu mtukufu. Tupo. Wa fina ndani hadithi hii ithbatu karamati al-awliya, inathibitisha karama za mawali, inathibitisha karama za mawali pia hadithi hii. Ni karama mtu kwamba kila anachokisema akisema sawa sawa, karama akosei mtu. Tupo. Wa fina ndani hadithi hii anna hadhihi adh-dhahiratu baqiyatun fi ummati Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kwamba hii dhahiri hii ilivyo hii, kila kitu dhahiri yake kuchukuliwa, hii itabaki kwa umma Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuchukuliwa kila kitu dhahiri yake. Wa fi anna hadhihi adh-dhahiratu, anna hadhihi adh-dhahiru, ni hii kwamba ni kitu cha kudhihiri, baqiyatun, cha kubakia fi ummati Mustafa sana. Maana hii karama hii kitu kipo itabaki tu katika umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kitu cha kuondoka karama. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Tayib. Wa Jabir bin Samura, hadithi kutokana na Jabir bin Samura radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amwie radhi na babake masahaba. Qala, amesema shaka ahlul Kufa Sa'dan yani ibn Abi Waqqas, jamaa watu wa Kufa, mji wa Al-Kufa katika miji ya Iraki mikubwa, wamemshtaki huyu Saad bin Abi Waqqas. Wamemshtaki kwa nani? Ila Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Wamemshtakia Saad kwa Umar, ambaye Umar alikuwa ndo amiri al-mu'minina. Basi wamemshtakia watu wa Kufa katika miji ya Iraki, watu wale mji wa Kufa wameenda kumshtaki Saad bin Abi Waqqas radhiallahu anhu, na huyu ni mmoja katika wale 10 waliobashiriwa pepo. Wameenda kumshtaki kwa khalifa amiri mu'minin Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Faazalahu, yeye kamuuzulu, kamuondosha kwenye kazi alompele, madaraka alompe, kamuondosha. Naam.
Wastamala ay walla amilan alaihim Ammaran, akamtawalisha akamweka mwingine Ammaran, akamweka Ammar, huwa ibn Yasir, Ammar bin Yasir, sahaba mtukufu radhiallahu anhu. Kamtoa huyu Saad bin Abi Waqqas ambaye ni mtukufu kuliko Ammar. Huyu kabashiriwa pepo katika wale masahaba 10, Saad bin Abi Waqqas. Fahamu? Tayib, akamweka Ammar bin Yasir. Fashakau hatta dhakaru annahu la yusinu yusalli. Hey, matata kwa Iraki. Fashakau, wakamshtaki huyo, mfahamu? Wakamshtaki huyu hatta dhakaru, mpaka akafika kusema maneno ya watu wa mji wa Kufa. Hatta dhakaru, mpaka akasema fi shakwahu min, katika kumshtaki huyu, kumshtakia huyu Ammar bin Yasir kwa Sayyidina Umar, annahu la yusinu yusalli, huyu hafanyi uzuri wakati anaswali, haswali uzuri bana, haswalishi watu uzuri. Akapeleka mashtaka haya. Fa arsala ilayhi Sayyidina Umar ibn Khattab, tubo, akampelekea, ay ablaghahu qawlahum, akamfikishia kauli ya hao jamaa wanapomshtaki. Anasema Sayyidina Umar akampelekea Ammar bin Yasir radhiallahu anhu, hawa watu bwana wanasema wewe kadha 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 kadha. Tupo ablaghahu qawlahum. Faqala, akasema ya Aba Ishaq, haya maneno akasema Sayyidina ya Aba Ishaq, ina haulai, sema hawa watu yazumuna annaka la tusinu tusalli, wanadai, mafahamu eh? Wanadai mtu likitumika neno yazamu, mtu anadai, maana kama jambo halina ukweli ndani, mafahamu, halina uhakika. Yazumuna, wanadai annaka, hakika wewe la tusinu tusalli, uswalishi kisawasawa wewe, mfahamu. Maana hii abara bihi, amefasiri kutamka kwa hili neno yazamu, yazumuna imaan, hali ya kuashiria ila takdhibihi lahum fima qalu fi, kama kwamba kukanusha kwake Saidina Umar, wakanusha hawa watu wa Iraki wa mji wa Kufa, fima qalu fi, katika yale walisema kumwambia huyu, kumzulia huyu Ammar bin Yasir. Tupo batina kiundani, fa fi, ndani yake imam kuna kuashiria ila anna azlahu laysa litasdiqi ma qaluhu, kwamba ule kumuzulu sio kwa sababu ya kusadiki yale walioyasema wale watu wa mji wa Kufa. Sio sababu hiyo. Wainama huwa wainama, hakika si nyingine huwa nalo jambo liyufahama ijabatu matlubi, ili pate kufahamika kwamba yeye kajibu yale matulaba yao tu, kama hawamtaki yule mtu basi tunamuondoa, lakini sio kama amekubali yale maneno yao. Yale maneno yanaweza kuwa pengine maneno ya uzushi. Anasema innaka la tuhsinu tusalli, wanasema wewe ala taqdiri kama yaduna dhalika, wewe uswali uswalishe uzuri bwana. Faqala, akasema ama ana wallahi, haya ni ya yule yule nani huyu Saad huyu bin Abi Waqas ya maneno ya kukaririwa kaririwa ni ya yule yule Saad, ambaye wewe uswalishe uzuri, kama mrudisha tena kusema. Anasema wastamal Ammar fashakau hatta dhakaru annahu la yusinu salat. Haya ni takriri tu. Fashakau anasema atfu ala shaka ahli al-Kufa kararahu lilitinabi, wala amekariri kwa sababu ya itinab, kurefusha maneno. Hata dhakaru mpaka sema fi shakwa mimi kumshtaki yule Saad annahu la yusinu yusalli. Haya, faqala, akasema ama ana, anasema ama mimi, bifati hamza wa tashdid amma harfu fi maana shart wa tafsil wa ta'kid. Amma ana, ama hakika mimi, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu. Amma ana, ama mimi, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, fa inni, hakika yangu mimi, kuntu, nikuwa, Usalli bihim, na waswalisha salata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na waswalisha swala ambayo alikuwa akiswali Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. La akhrimu anhum, siwapunguzii wao. Unafahamu? La akhrimu ai ankusu, sipunguzi mimi anha na swala hiyo. Tuko anaswalisha swala mfano wa swala kwa swali Mtume sallallahu alaihi wasallam. La akhrimu, sipunguzi anha, kutokana na swali kama hiyo. Usalli salati isha, na swali swala ya isha. Fa arkudu fil ulayni, fa arkudu ay aqumu tawilan fil ulayni, katika raka mbili zile za mwanzo swala ya isha, narefusha raka mbili za mwanzo zile. Tupo bidhammi hamza. Hakadha liljurjani min ruwati al-Bukhari wa inda ghairihim min al-isha. Wa ukhaffifu, na nakhafifisha kusali kupunguza urefu fil ukhrayaini, katika raka mbili za mwisho. Sawa eh? Saad huyo bin Abi Waqqas radhiallahu anhu anasema qala dhalika dhannu bika, amesema Sayyidina Umar hiyo kala hiyo eh? Qala Sayyidina Umar amesema, ay Umar, dhalika dhannu bika, hiyo ni dhana yao kwako, ya Aba Ishaq, e Abu Ishaq wewe. Kunia yake huyu Saad ibn Abi Waqqas anaitwa Abu Ishaq eh? Kunia yake anasema dhalika dhannu bika, hiyo ni dhana yao kwako, ya Aba Ishaq, e Abu Ishaq. Wa dhalika, na hilo, liannahu min qudama sahaba, huyu Saad bin Abi Waqqas ni katika masahaba wa mwanzo walioingia na Uislamu, wakibarihim na katika wakubwa sahaba watukufu, wa ahadi la asharati mubasharati, na mmoja katika wale 10 waliobashiriwa bijannat, pepo. Wa arsala mahu rajulan huwa Muhammad ibn Muslim au rijalan au mzaidi ya mtu mmoja. Shakku min arwat, hii ni shaka kutoka kwa wapokezi. Fil mursal mahu, katika wale waliopelekwa pamoja naye yule, au ahadin am fawqahu am wahid au wahidun au fawqahu, kwamba kapelekwa wawili au peke yake au zaidi ya hao, kwenda ila Kufa, katika mji wa Kufa akapeleka. Manake anasema wa arsala mahu, akapeleka pamoja na mjumbe huyu alikuja kuleta habari hizi kwa Sayyidina Umar, au pamoja na huyu akuirudisha dhamiri imerudi kwa nani? Maana wa arsala mahu ay ma rajulan ay huwa Muhammad ibn Muslim, huyu ndio Muhammad ibn Muslim. Haya, akapeleka na rajula, mtu mmoja au rijana, watu wengine, shaku min ar ila Kufa, kwenda katika mji wa Maka, mji wa Kufa. Katuma Sayyidina Umar yote nini? Yasalu anhu, kuulizia kutokana na mtu kama huyo ahla al-Kufa, kuuliza watu wa Kufa. Kamtuma mtu anamuulizia kuhusu Saad bin Abi Waqqas, katuma mjumbe, kamtuma Muhammad bin Muslim, ima pamoja na mtu mmoja au wawili au zaidi ya watu wawili, sawa. Ndio akafanya taftishi hizi habari kweli zilizoletwa huyu Saadi kwamba haya mambo anafanya hivi yeye, unafahamu? Atuma falam yada masjidan, falam yada masjidan, hakuacha msikiti illa sala anhu, ila ameulizia, kuulizia wale watu wa msikiti ule, kumuulizia huyu Saadi eh. Wayathnuna ma'rufan, jamaa wakana msifu kwa wema, ay khaira, hatta dakhala masjid Bani Absin, mpaka Muhammad bin Muslim akaingia katika msikiti wa Bani Absin, bifati muhmala wa sukuni muwahhada Absin. Faqama rajulun minhum, akasimama mtu katika hao jamaa wa Bani Absin, yuqalu lahu Usama ibn Qatada, anaitwa Usama ibn Qatada. Yukna Aba Said, anaitwa kunya yake Aba Saada, Aba Saada. Faqala, akasema amma bifati hamza wa tashdid mim, amma idh nashatana, ama wakati sisi tukikutaka wewe, tukikuomba, mfano in nashatana, tukikutaka wewe, sema nini? Ndio nashatana, sawa? Naam, nashatana. Naam. Ambia akasema huyu mtu akamwambia, faqala, akasema amma in nashatana idh nashatana, pindi wewe ukitutaka sisi unatuuliza, anasema fa inna saada, maana ukiona inna idh nashatana, ikiwa wewe maana unatuuliza unatutaka sisi kujua kuhusu habari ya Saadi, sawa eh? Akaanza kusema huyu jamaa huyu Usama ibn Qatada, fa inna Sa'dan kana la yasiru bisariya, hakika Saad ibn Abi Waqas kana alikuwa la yasiru bisariya, alikuwa hendi na kipote. Anasema huwa kinatu an waqtin hasan, mafumbo na wakati uliokuwa mzuri, sijui vipi wakati an waqtin hasan, wakati wa Hasan. Hasan hii sijui kukusudia Al-Hasan huyu bin Abi Talib kwamba alikuwa katika zama, lakini sio wakati wa hapo khalifa ni Sayyidina Umar, sijui kwa nini wakati Al-Hasan wakati mzuri, sijui kukusudia nini. Ai la yakhruju, kwa kusudia hatoki huyu Saad bin Abi Waqas maha, hatoki pamoja na hicho kipote saria. Lidhalika kwa sababu hiya qit'atu min al-jeshi, saria ni kikosi cha jeshi, kikundi cha jeshi. Alikuwa huyu bwana akitoka hatoki, atoka peke yake huyu, sawa. Wala yaksibu bisawia, pia katika ambalo kwa nayo Saad bin Abi Waqas hagawi kwa usawa huyu, hafanyi uadilifu. Ay yu'thiru bil atai man yasha, anamfadhilisha katika kule kutoa mtakaye, bigharadhin, kwa malengo yake mwenyewe. Wala yaadilu, wala hafanyi uadilifu fil qadhiya, katika kesi ya kihukumu. Tupo. Qala Saad, na Saad yuko mbele bwana, asikia jamaa anamsingizia maneno hayo. Na Saad mmoja katika likumi aliyobashiriwa pepo. Tuko katika mlango wa nini? Babu karamati al-awliya. Sasa tusikilize maneno Saad radhiallahu anhu. Qala Saad, Saad akasema radhiallahu anhu, wala yadilu fi qadhiya, maana mtu kasema pia afanye uadilifu katika kadhia, yani hukuma, katika hukumu zake. Qala Saad, Saad radhiallahu anhu akasema, ama hii bitakhfif al-mim, anasema wallahi, ama naapa mimi, la ad'uwanna bi thalathin, wallahi nitaapiza kwa mambo matatu, nitaomba mambo matatu. Na hayo yanakuja mambo matatu wenyewe, sawa eh? Anasema ai min ad-da'awati, sababu gani? Nitaleta maapizo matatu. Sababu gani? Inama, hakika si nyingine, daa biha, ameomba kwa matatu hayo, liannahu ramau bi thalathi maayib. Huyu jamaa huyu tumemwita nani huyu? Huyu mtu huyu Usama ibn Qatada huyu, huyu kamsingizia mambo matatu Saadi, kama tuliosikia. La kwanza kwamba kana la yasiru bisaria, akitoka anatoka peke yake. Ya pili, wala yaksibu bisawia, hagawi kwa usawa. Ya tatu kwamba nini? Wala yaadilu fil qadhiya, Afanye uadilifu katika kuhukumu. Anaweka mapiza matatu. Sawa? Inama kisa nyingine daa biha, naye kaomba kwamba matatu anao ramau bi thalathin, yeye kamsingizia mambo matatu, bi thalathi maaibu, kwa aibu tatu. Fada alayhi biadadiha, naye kama pesa kwa idadi hiyo. Wajazau sayiatin sayiatun mithliha, vile vile kamlipa bisawia. Tusikilize sasa. Anasema wahudhifa almadud, imeondoshwa ile chenye kuhesabiwa, lidalalati qawli, kwa dalili ya neno lake, ad'uwanna alayhi, wallahi nitaomba kumapiza fa bainaha biqawli Allahumma, akaanza kusema ewe Mwenyezi Mungu, in kana abduka hadha kadhiban, ikiwa mja wako huyu ni muongo, qama riyaan wa sum'atan, amesimama hali ya kujionyesha na kutaka kama kufanya sum'a. Atasema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, in kana abduka hadha kadhiban, pinda ikiwa mja wako huyu ni muongo, qama riyaan, amesimama hali ya kuwa kujionyesha tu, anafanya ria tu, kajitokeza hapa na kujionyesha tu, jionyesha wasumatan, ay liyarahu nasu, ili watu wamuone tu, wayasmauhu, na wamsikie tu, wasikiwe fulani kasimama leo mbele ya huyu jamaa, huyu amiri wetu alikuwa hapa, amiri wetu kamkabili uso kwa uso, kamwambia maneno kadha kadha. Sio watu wanataka maarufu maana khalif turaf, khalifu utajulikana. Basi leo huyu kajitokeza, hasa anasema kwa sababu kwa lengo hilo, fa atil umrahu, mrefushie umri wake huyo kwanza, huyo ana umri mrefu. Dua la kwanza hilo. Wa atil faqrahu, haya la pili, kisha mpa umri mrefu, fanya na ufakiri mpate umrefukie katika umri wake. Kishaingia utu uzima ndio atakuwa hana uwezo, fakiri kabisa ndani ya utu uzima ndio itakuwa balaa kubwa, hawezi kujigomboa. Kishakuwa mtu mzima alafu na fakiri umemkamata, atajisaidia vipi? La pili hilo. Wa aridhu lilfitani, kisha huyu muingize kwenye fitna. Mama matatu yote mazito. Yupo? Naam. Na hii kusema mrefushie umri wake nini? Bidhammi awalihi, manake umurahu, umri wake, wataskini thani umrahu, umrahu ula awalihi, bidhammi awalihi, na dhamma mwanzo kwenye aini wataskini thani takhfifan, wadhalika, na hilo liyaduma tahassuruhu wa taabuhu, ili dumu ile kujuta kwake na tabu ile impate katika umri wake mrefu, ajute umri mrefu yote wote ule anajute, alafu na tabu impate ndani ya kujuta kwake ndani ya umri wote walikuwa kaombewa kuishi. Umri mrefu hiyo ndio yumo ndani ya majuto tu. Watil faqra, umrefushia ufakiri wake. Fa ina aswaba alfaqri, hakika tabu ya ufakiri, ma kana hala alkibar, ile inakuja mtu ikampata kisha kwa mtu mzima alafu akawa fakiri, oh, inakuwa tabu zaidi. Ukiingia utu uzimani ufakiri umemkamata kweli kweli, tabu. Maana kile mtu anatoka chini ufakiri, mara Mungu anamjalia na mruzuku watoto, akiwa mkubwa tena anagombolewa na watoto. Huyu mtoto anampa hichi, yule hichi, anapumzika, inakuwa akachukua takaudi nzuri, anapata pension nzuri kwa watoto wake. Huyu anampelekea hii, huyu anampelekea hichi. Sasa huyu kapewa umri mrefu, kaingia utu uzimani, leo atokea watu wamstiri, basi yeye ndo ataingia aingie tabuni. Ndio anasema fa inna aswab alfaqri ma kana hala alkibar, ile ilikuwa katika ma kana hala katika ukubwa, lianahu waqtu dhufi, wakati wa udhaifu, wal ajzi, na kushindwa kuemewa ni amali, kufanya kazi. Fa faqru ma hu, fakiri na utu uzima, ashaddu, imekuja ndio ni mkali mno. Wajaa fi riwayati, na imekuja katika riwaya nyingine ziada, taiko ziada, wa akthir iyalahu, muongezee na jamaa wengi kweli kweli. Nawe ufakiri mpate alafu na watu wengi wanamhitaji. Allahu akbar, nasallallahu wa'arridhu bitashdid rai lilfitan, yani ijaluhu ardatan laha au adkhiluhu fi maradhiha.
Yani umtie huyu katika fitna, fitna zimwandame zisimwache. Adhhiruhu biha, mdhihirishe huyu. Fafihi, katika maneno haya, jawazu duai ala dhalimi, inajuzu nafaa kumwapiza mtu alikuwa dhalim, bilfitnati, ili aingie ndani fitna, fi dini, katika dini yake. Tupo jamani? Na mapizo kama yanapelekea mtu mwingine kuingia na masia, lakini sio dhahiri yake kama afanye masia. Hii ni makusudi yake ni ampate mateso tu mtu basi. Tayib. Wakana baada dhalika, ujamaa akawa baada ya hapo, idha suila, akiulizwa huyu jamaa huyu nani huyu? Usama bin Abi Qatada, huyu aliyopizwa huyu. Wakana baada dhalika, akawa huyu Usama baada ya hapo, baada dhalika ay madhkuru kwa hayo yaliyotajwa, min dua Saadi alai, kutokana na ile mapizo Saadi kumapiza huyu. Idha suila, akiulizwa yani idha qila lahu kaifa anta, umekuwaje, vipi umekuwaje? Anasema hivi, sheikhun yakulu, anasema sasa huyo Usama bin Abi Qatada anasema sheikhun kabirun, mimi nimekuwa mtu mzima kubwa, maftunun, nimefitinishwa mimi, nimepatwa na fitna, asabatni da'watu Saadi, nimepata mimi apizo la huyu Saadi. Tuko jamani? Asabatni da'watu Saadi, nimepata mimi mapizo ya Saadi huyu. Wa fi riwayat, anasema jaa fi riwayat, imekuja katika riwaya annahu amia, alipata upofu. Wajitama indahu ashratu banatin, kwake wamekusanyika mabinti 10 wanawake, mtihani mkubwa. Wali ibn Adi, na huyu ibn Adi anasema wala takunu fitnatu illa wa huwa fiha, haiwi fitna ila yeye yupo ndani ya fitna kama hiyo. Wa fi fawaid al-mahdhi, kitabu hicho, annahu asha, ameishi huyu Usama bin Abi Qatada ila an adraka fitnat al-Mukhtar al-kadhab, mpaka yakutana huyu Mukhtar, huyu alikuwa kadhabu mwongo, alladhi idda'a an-nubuwa, aliyedai utume, fakutila fiha, akauawa katika fitna kama hiyo. Waqad kana Saad, huyu Abi Waqas, huyu Saad bin Abi Waqas, huyu alikuwa vipi maarufu, anajulikana biijabati da'wa, kwamba yeye mwenye kujibiwa dua. Mfahamu eh? Kwa sababu Mtume kamwombea dua, omba Mwenyezi Mungu mjalie huyu dua yake mwenye kujibiwa. Rawa Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi amepokea rahimahullah, wa Ibn Hibban rahimahullah, wal Hakim, wote rahmatullah alayhim, an Sa'd, kutokana na Sa'd, anna nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallam qala, amesema Allahumma stajib li Sa'd idha da'aka, ewe Mwenyezi Mungu mjibu Sa'd akikuomba. Na akishajua kwamba hataomba mambo ya upuzi upuzi, ataomba kila jambo litakuwa ni la usawa la haki. Sasa huyu kama mapizo amepata, na yeye kaomba dua na Mtume akiomba Mwenyezi Mungu apokee dua. Hatari. Qala Abdul Malik ibn Umayr, amesema Abdul Malik ibn Umayr rawi, huyu rawi, an Jabir, kutokana na Jabir ibn Samrata, fa ana raaitu, mimi nimemuona huyo bado wakati huo amemuona nani? Amemuona huyo nani huyo Usama bin Abi Qatada, huyo aliyopizwa eh? Anasema qala Abdul Malik ibn Umayr arrawi, mpokezi huyo rahimahullah, anasema an Jabir, kutokana na Jabir ibn Samra radhiyallahu anhu, anasema Jabir anasema hivi, fa ana raaitu, mimi muona huyu jamaa huyu Usama ibn Abi Qatada, bado baada hapo Qad sakata hajibahu, zimeanguka hizi jufuni, hajiba hizi nyusi zake hizi, hajiba nyusi zake, ala ainaihi, zimeanguka kwenye macho yake, jufuni zimefunika nyusi hii, ikiwa imekuja zimeanguka hapa, ina maana jufuni zote zimeanguka, hawezi kuona. Jufuni zijafuni, jufuni zimeanguka chini, kufunika macho. Min alkibari, kutokana na utu uzima uliompata ukubwa. Wa innahu, na hakika la yata'arradhu liljawari, wa innahu, hakika la yata'arradhu liljawari, yani anajiingiza, mfahamu, kwa wanawake, ajitokeza lijawari, wanawake, fi turuki, njiani, fayaghamizuhunna, kama anakonyeza konyeza, fitna kubwa imepata, mfahamu, fitna kubwa, konyeza konyeza, shakuwa mtu mzima, mtu afanya mambo ya masia. Rawahu muttafaqun alayhi, hadithi imekuwa na Bukhari na Muslim. Sallallahu alaihi wasallam, hatari kubwa. Ndio nasema ai yafsidu asabihunna bi asabihi. Ndio nini kwa kusudia hii? Ile neno linanisumbua, ni batabu. Yafsidu asabihunna bi asabihi, sijalipata uwazi wake usawa na maneno haya. Halafu kuna mambo mengi ndani hadithi. Anasema fi ndani hadithi min alfawaidi, kuna faida ghaira ma taqaddam, ghairu ma taqaddam, sio katika iliyotangulia. Anna masabihi, mwenye kwenda min alwulati, katika watawala, yasalu anhu, akimtaka ule mtawala, fi mawdhi amalihi ahlul fadli, fi mawdhi amalihi ahlul fadli minhum lisuali Umar ahli almasajid almunazama lisalati fiha, wa anna al-imama yazilu man ishtaka wa in kudhiba alayhi idha ra'u maslahati lialla yabqa alayhim amir. Hebu anasema fi hadha alhadith, katika hadithi hii karamatun dhahiratun li Sa'di radhiallahu anhu, ni karama ilikuwa wazi kabisa huyu Sa'di, haya mapizo yake alivyopiza ametokeza hivyo hivyo, mfahamu maki kachagua yeye vile namna yule mtu yampate ile mama, kachagua yeye, mfanye hivi huyu, mfanye hivi, na akawa vile vile kama alivyoapiza. Karama hizo. Wa fina ndani hadithi hii jawazu azli al-imami ba'dha ummalihi idha shukiya ilayhi, inajuzu kwa imamu kumuzulu katika kuwazulu baadhi ya wale wafanyakazi wake pindi akishtakiwa, wa in lam yathbut alayhi shay, hata kama haijathibiti habari ya ukweli idha iktadat dhalika almaslaha, lakini ikipelekea maslaha, akiona hapa kuna maslaha, baada ya mashaingi ya fitna nataka kuleta ubabishaji, wacha mimi nimuondoshe huyu, hata kama maneno sio kweli. Umefahamu eh? Pia nitaweza kufanya hivyo. Qala Imam Malik rahimahullah ta'ala, Imam Malik Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, qad azala Umar Sa'dan radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu amemuzulu Sa'd radhiyallahu anhu, wa huwa adalu man yati ba'dahu ila yawm al-qiyamah, wa huwa adalu ma yati, yeye ni mwadilifu kwa wale watakaokuja baada yake ila yawm al-qiyamah, yeye ni mwadilifu zaidi huyu Saad bin Abi Waqqas, lakini Sayyidina Umar kamuzulu. Imam Malik anasema maneno haya, wa fina ndani hadithi hii anna suala an adalati shahidi, kwamba kuuliza kutokana na uadilifu wa mtu aliyokuwa shahidi, wa nahwi, na mfano wake, yakunu mimma yujawiruhu, huwa katika wale waliokuwa alijoiliana nayo ile, kama alivyotuma Sayyidina Umar watu, nendeni kaulizeni habari za huyu Saadi. Wakauliza kwenye misikiti mingi ya jamaa huyu Muhammad ibn Muslima, wapata habari wanamsifu kwa khair, isipokuwa ndani ya msikiti mmoja ndio kajitokeza huyu Usama huyu aliwapizwa, Anasema huyu bwana hivi, huyu hivi, huyu hivi. Sawa? Naam. Wa anna ta'rid al-adla lilkashfi an hali la yunafi qabul shahadati fi al-hal. Wa fi khitabu ar-rajuli jalili bikunyatihi, na pia kumkhutubia mtu mtukufu kwa kunia yake, mtu mtukufu lakini ukamwita kwa kunia yake, kama huyu Saad bin Abi Waqqas tukufu, lakini Sayyidina Umar akamwambia ya Aba Ishaqa, mfahamu Si kama kamdharau mdharau. Walitidharu liman samia fi haqi kalama yasuu, na kumtakia udhuru kwa kile alichokisikia kutokana na haki yake katika maneno ya wale jamaa wamemdhania vibaya au msingizia uongo ubaya. Wa fi alfarqu baina al-iftirai alladhi yuqsadu bihi sab, na hapa kuna farq baina kuzua juu ya uzushi ambao unakusudiwa kwa uzushi ambao kutukana, waliftirau na kuzua alladhi ambayo kuzua ambako kusida bihi dafu darar, inakusudiwa kuzua kwamba kuondosha madhara. Fayu'azzaru qailu al-awwali duna thani, huyo anakusudia kutaka kuzua ili jamaa apate kutukanika, huyo ataadhiriwa tu ikibainika kwamba kaleta maneno ya uzushi ya uongo. Wa fina, ndani hadithi hii jawazu duai ala dhalimi almuayyani, inajuzu kumwapiza mtu dhalim muayyanan, huyu ndiye mkamwapiza, Mwenyezi Mungu mfanye hivi dhalim, imethibiti sasa dhalim bima yastalzimu nafsa fi dini, yani ambayo yatapelekea kumpelekea upungufu katika dini yake. Huyu kabisa amempelekea upungufu katika dini yake, kama taibu aingia utu uzimani sasa, anatoka barabarani anafuatilia wanawake. Walaysa huwa fi talabi wuqul masia, wala haikuwa kwamba yeye kumtia madhambi, kumtia kwenye maasi yale, bali ni walakin min haythu annahu yuaddi ila nikati dhalimi wa uqubati, haya mapizo yatapelekea kwamba nini, kupatikana mateso kwa dhalim na kuteswa kwake. Wa huwa nahwu qawli Musa, mfano kama maneno ya Musa alayhi salam, rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim. Kaapiza sena Musa, mwapiza Firaun, mali zao zidamirishe, shdudu ala qulubihim, sijui nini maana yake, tuweze kuvurumisha alaya. Wa fi, na ndani ya hadithi sulukul wara fi duai, kupitisha kupita katika wara, kuichunga katika ile dua. Wastudilla bihi, imetolewa dalili hii ala anna alawwalina min alawwalaini min as-salat, kwamba rakaa mbili za mwanzo zile katika swala rubaia, swala ya rakaa nne, mutasawiyatani, ziko sawa sawa zile rakaa mbili zile, fituli, katika kurefushwa, mfahamu, mbili za mwanzo zimerefushwa sawa sawa zile. Tuna dalili hivyo, wengine wanasema wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu tunajua. Lakini sisi raka kwanza mtu anasoma sura ilikuwa ndefu zaidi, raka pili ilikuwa chini ya ile ndefu, sio kama itakwenda sawa kama maneno hapa fiqhia tunasema. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.